Tanzania, timu Ngarenaro kwa mara nyingine baada ya Marrakesh kule Morocco, sasa wataipeperusha bendera ya Tanzania katika jiji la Mombasa nchini Kenya, na haya ni mashindano makubwa kabisa ya mbio za pikipiki.
Caleb, Liam na Simon atakuwa kwa MX1 naendesha pikipiki ya 450cc na Colin atakuwa ya 125.
125. Unawaambia nini wa Tanzania wakati timu yako ikiondoka?
Tunataka kwenda kuonesha sehemu nyingine kwamba Tanzania inaanza kupata timu safi, tubeba bendera yetu na jaribu kurudi na shindi kama taweza.
Nimefanya mazoezi nyingi, ninafikiri mimi ni tayari. Sasa nimeenda Morocco, imekuwa experience safi. Sasa tunaenda Mombasa kufanya kitu ya kimataifa tena.
Piga mazoezi kutosha, nimeingia gym sana, so tutaona kama Mungu anapenda tutapata nafasi nzuri.
Gym ina nafasi gani katika ushindi huu? Sio kwamba kuendesha
Najua gym inasaidia mwili wako kwa sababu sisi tunaendesha ma 450 na horsepower kubwa sana. Ile pikipiki inaweza kukimbia haswa, so lazima uko na nguvu kushikilia hiyo bike.
Utayari yangu uko vizuri na nina mazoezi zaidi ya Morocco, kwa hiyo nategemea nitaendesha vizuri. Yeah.
Watanzania na mashabiki wako wanakusikiliza hapa, pengine unawapa maneno gani ya mwisho mwisho machache kabisa ambayo yatawatia tumaini na faraja kwamba mtu wao anaondoka?
Mimi kitu ninachowaambia mashabiki ni kwamba tutaendesha vizuri, hamna shida yoyote na tutasukuma kadri ya uwezo wetu.
Toka ameingia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona wewe ni shahidi, tarehe 25 mpaka 27 mwezi Oktoba, vijana hawa watatu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iliwachangia nauli kwenda kushiriki mashindano ya Afrika Morocco, na walijitahidi, lakini hiyo yote ni ile mwendelezo wa kuibua vipaji na yameonekana, na hawa vijana wanaenda kesho Vipingo, kwa maana kwamba wameonekana Morocco, lakini vile vile ni chachu ya kuibua vipaji kwa maeneo tofauti ya vijana.
Ni timu Tanzania, vijana wa Ngarenaro kwa mara nyingine wakiondoka kwenda jijini Mombasa nchini Kenya baada ya jijini Marrakesh nchini Morocco kwenda kuiwakilisha ardhi ya Tanzania katika mashindano makubwa ya kimataifa ya pikipiki.